Si rahisi sana kukuta jinsia ya kike katika sekta hii. Unahisi namna gani wewe kwamba upo katika sekta yenyewe, na je, kuna changamoto unakumbana nazo kama jinsia ya kike?
Ni changamoto tu, ni wakati ule nilikuwa nikianza hii kazi ya ukulima, lakini wakati umezoea na umepata pesa kidogo ya kuendeleza kazi, hakuna changamoto. Ni changamoto ni ile tu kidogo, unapata kidogo pesa unaweka, unapalilia. Si changamoto wakati umekuza mazao. Ni changamoto ni wakati ule uko tu ukingojea mwingine akupe. Changamoto ni wakati unangojea kuomba. Lakini wakati umejua ya kwamba kumbe shamba, ukiwa na shamba na upande miwa, upande mazao mengi, unakuwa sawa. Hii kuombaomba itaisha na utaheshimika katika jamii.
Mami, je, wakati mwingine unahisi kwamba maharagwe, mahindi na miwa hupigania vyakula?
Yeah. Maharagwe na mahindi na maharagwe inapigania chakula. Ndio maana mimi nimesema ya kwamba inabidi wakati umepanda maharagwe, mahindi na miwa, unafanya juu chini ya kupata fertilizer ya kuweka kila zao. Ndio ising'ang'anie chakula. Unaweka mahindi fertilizer zake, una spray maharagwe, unapea folia ili ikue ikiwa na hizo rutuba nzuri. Ndio ising'ang'anie hiyo chakula, ndio mazao itatoka vizuri.
Okay. Magonjwa ambayo yanakuta maharagwe, magonjwa ya mahindi na magonjwa ya miwa, je, utatizika namna gani?
Sana sana huwa magonjwa ya maharagwe haiharibu mahindi. Hata ya maharagwe haiharibu mahindi, miwa. Ya mahindi, unajua mahindi huwa haina ugonjwa, lakini ni ile tu imekuja juzi juzi labda hiyo madudu. Lakini hizi dudu zinamalizwa na mvua. Wakati mvua inapotea, alafu jua ikue kali, ndio unaanza kuona dudu zimeshika nini? Mahindi.
Okay.
Lakini wakati mvua inanyesha kila wakati huwa haina. Alafu maharagwe pia, maharagwe inafaa uchunge. Huwezi panda tu mazao na uachilie. Lazima uchunge, utunze jinsi ungetunza ikiwa peke yake katika shamba lake. Unafaa kupanda na fertilizer, uspray, uweke dawa ya wadudu juu maharagwe huwa sana sana huwa madudu inashika hata kuliko mahindi.
Okay.
Unaitengeneza.
Kuna mtu ambaye anakutazama pia, namna umesema huko umeolewa ukikodesha shamba, yeye pia ni msichana anatafuta mbinu ya kuingia katika ukulima, na pia kuna mama ambaye pia ameingia kule tayari ameolewa, watuambie ni watu hawa.
Nataka niseme hivi, wakati nimeoleka, mzee alikuwa ni mkulima wa miwa. So wakati ni mkulima wa miwa, nikapata ujuzi zaidi ya kujua jinsi miwa inakuzwa.
Advantage zaidi.
So nikiongea hivi, mimi sasa ni mjane.
Okay.
Aliniacha. Na wakati aliniacha, aliniacha na mafunzo tele ambayo ninajua jinsi ya kukuza vitu kwa shamba, kupanda miwa. So mimi nikisimama hivi nasimama kama mjane na sikai nikilia nikisema oh, sina mzee, oh, nani atanisaidia? Juu ninajua ya kwamba mimi niko na shamba, nimeachiwa pia na mzee shamba, na inabidi nitengeneze nipate chakula ya watoto.
So papo kwa hapo hata wakile mama pia wasiofu kwa sababu kuna
Yeah. Sasa hata yule mjana mama mwingine kama mimi yule ambaye ni mjane, asikaa akilia akisema mimi niliachwa bure, mimi niko mnisaidie. Waende kwa shamba apande miwa, apande maharagwe, apande mahindi.
Nipe mkono na kufurahisha sana mami, umefanya vizuri sana, ni maelekezo mazuri sana kwa yule ambaye anatufuatilia. Bila shaka na mimi umeona Bwana Raha, angalia kule nyuma kuna mahindi, kuna maharagwe na kuna miwa, miujiza mbalimbali kule shambani, kwa sababu hawa watu wakishaelewa kitu kwamba kuna hela, basi wanazama kabisa miguu yote miwili bila wasiwasi wowote ule. Na bila shaka ametaja kile ambacho watu wengi wangeona kwamba mbona yeye ni jinsia ya kike na anafanya vizuri, ni kwa sababu ana utashi mkubwa wa kutaka kufaulu, hatojali. Amesema kwamba bahati mbaya amefiwa na mme wake, lakini hajakufa moyo kwa sababu anajua kwamba aliona yule mme wake akipata hela na akapatia mafunzo makubwa, ameshikilia kikiki kadi tama tufike tamati, amefahamu sana, na mwishowe basi hela mfukoni. Changanya pia uone mjarabu wako itakwenda namna gani, kwa sababu hautakaa ukiachilia shamba, unahitaji hela baadaye na vyakula nyumbani.